Ndugu washiriki, kwa niaba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, napenda kuwashukuru na kuwapongeza wote mlioteuliwa kwa nafasi ya makarani waongozaji wapiga kura. Hongereni sana. Napenda kuwakumbusha kuwa uteuzi wenu umezingatia masharti ya kifungu cha 76 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani namba 1 ya mwaka 2024. Aidha, ni vema mkatambua kwamba kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 74 ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo yenye jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge pamoja na madiwani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bara. Kwa kuzingatia niliyoeleza awali kwamba nyinyi mliopo hapa mmeteuliwa kwa mujibu wa sheria na tangu tarehe ya uteuzi wenu mnao wajibu wa kikatiba na kutekeleza majukumu ya uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano pamoja na madiwani kwa Tanzania Bara kwa niaba ya Tume Huru ya Uchaguzi. Ndugu washiriki wa mafunzo, dhamana mliopewa ya kusimamia zoezi la kupiga kura ni sehemu ya usimamizi na uratibu wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Tanzania, ni nyeti na muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Hivyo mnategemewa kuzingatia sheria, kanuni na maelekezo mtakayopewa hadi hapo tutakapokamilisha jukumu hili la uchaguzi mkuu. Ndugu washiriki wa mafunzo, leo tupo hapa kwa ajili ya mafunzo kwa makarani waongozaji wapiga kura, ambapo mtakuwa na jukumu la kutekeleza shughuli za uchaguzi ipasavyo kwa ngazi ya kituo. Mafunzo haya yanajumuisha waongozaji wapiga kura wa vituo ndani ya wilaya ya Missenyi. Nimearifiwa kwamba jumla ya mada mbili zitawasilishwa, ambapo pamoja na mambo mengine mtapata fursa ya kubadilishana uzoefu wa kujadiliana namna ya kufanikisha uchaguzi katika maeneo yenu na kujadiliana namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza mkapambana nazo katika zoezi la kupiga kura. Kwa wale mnaosimamia zoezi la kupiga kura kwa mara ya kwanza, ni mategemeo yangu kuwa mtajifunza kwa haraka na mtapata uzoefu kupitia majadiliano ya pamoja na watendaji wengine wazoefu. Kwa upande wa wale wazoefu, mtatumia fursa hii kujiongezea maarifa mapya na kubadilishana uzoefu na washiriki wengine. Ndugu washiriki wa mafunzo, kuna mambo kadhaa ya kuzingatia katika zoezi hili. La kwanza, wote tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kikatiba na kisheria ambazo hupaswa kufuatwa na kuzingatiwa, hasa katika ngazi ya kituo ambapo mchakato wa kupiga kura na kuhesabu kura huendeshwa na hatimaye matokeo ya uchaguzi kwa kiti cha rais, ubunge na udiwani ndipo yanapoanzia. Hatua na taratibu hizo ndio msingi wa uchaguzi huru na wa haki na hatimaye kupunguza au kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Namba mbili, nachukua nafasi hii kuasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu na miongozo na maelekezo yanayotolewa na tume. Hapo ni kwa wale ambao ni wazoefu. Ni wazoefu ndio, lakini huu uchaguzi muone kama ni wa kwanza kwa mambo mawili. Ni wa kwanza pamoja kwa sababu ni wa 2025, si ndio? 25 ilishawahi kutokea? Haijawahi kutokea. Kwa hiyo hata kama wewe una uzoefu huu uone kama uchaguzi mpya. Na vile vile kuna mambo mapya katika sheria namba 1 ya mwaka 24 pamoja na kanuni za mwaka 2025. Kwa hiyo tunategemea miongozo mtakayopewa mtaisoma na kuizingatia kwa ufasaha. Katika mambo ya kuzingatia, namba 3, kumbukeni kwamba inatakiwa mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa kwa kushirikiana na vyama na mawakala wa vyama vya siasa watakao kuwepo vituoni kwa mujibu wa sheria. Mwape ushirikiano, maanake nyinyi ndio namba moja. Mtu anapokuja kupiga kura atakutana na nyie kabla hajakutana na msimamizi mwingine yeyote. Kwa hiyo msikifanya watu walalamike huko nje, tayari mtakuwa mmeshiriki katika kusababisha mvurugano na machafuko katika hatua zote za uchaguzi. Lakini pia fanyeni kazi kwa ushirikiano kama timu ili kufanikisha uchaguzi katika vituo mtakavyopangiwa. Hakikisheni mnafika mapema iwezekanavyo katika vituo mtakavyopangiwa ili kukamilisha maandalizi ya upangaji vituo kabla ya muda wa upigaji kura kufika. Yaani upigaji kura utaanza saa 1 kamili. Kwa hiyo kama utaanza saa 1 kamili mtaelekezwa, itabidi mfike mapema kwa sababu saa 1 kituo kinaanza kufanya kazi. Sio saa 1 nyinyi ndio mnaanza kufungua kituo kwa ajili ya kujipanga. Hapana, saa 1 mtu wa kwanza anaanza kupiga kura. Jambo jingine, ninyi ndio watendaji mnaokutana na wapiga kura, hivyo hakikisheni mnazingatia unadhifu. Mnakuwa nadhifu, lazima mvae smart, mpendeze reception, si ndio? Lazima muwe nadhifu na tumieni lugha nzuri na kutoa kipaumbele kwa wapiga kura wenye mahitaji maalum watakapofika kituoni. Watu hawa unaweza ukakuta ni wajawazito, kuna watu wenye ulemavu, watakuwa na watu wanawasaidia na vitu kama hivyo, watu wenye watoto. Lakini kwenye watoto hapa muwe waangalifu, ndio maana tuna mawakala wanaotoka kwenye maeneo hayo, kwamba watu wengine wanakuwa, mtoto mmoja anatumika kama chambo kwa wapiga kura hata 5, 10, si mnanielewa? Mwingine anaweza akazunguka, akifika pale mtoto anamtumia kama kibwagizo, anampa mwingine, anakuja naye, unamruhusu, anarudi, mtoto huyo huyo anampitisha mwingine. Kwa hiyo jambo hilo muwe makini nalo. Lakini kuna pia wajawazito wengine wanajifungaga vibomu. Vibomu mnavijua eh? Tulivyokuwa shule huko kuangalizia, mwingine anasema nina vibomu, anaweka mifukoni wapi na wapi. Kwaona mwingine anaweza akafunga kibomu tumboni, ukaona kama ni mjamzito. Kwa hiyo hapo mbele kama kuna wenyeji au mawakala wanaowatambua, anaweza akaonekana kwamba wengine wana pretend kuwa hivyo na vitu kama hivyo. Yaani nawaangaliza ili muwe makini katika utendaji wa kazi. Lakini kwa kumalizia, kuna jambo nataka niwakumbushe kabla sijamalizia hotuba. Kifungu cha 20 cha Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 mwaka 2024 kinasema kwamba, na nukuu, kwa madhumuni ya sheria hii, mtumishi aliyeajiriwa, aliyeteuliwa na aliyeazimwa na tume kwa kipindi chote atakachukua anatekeleza majukumu ya tume atachukuliwa kuwa ni mtumishi wa tume na atatakiwa kuzingatia katiba, sheria hii, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024 na sheria nyingine yoyote inayohusu utekelezaji wa majukumu ya tume. Mwisho wa kunukuu. Nimekinukuu kifungu hicho kwa msingi wa kuonyesha mambo yafuatayo. Moja, kwamba tangu siku ya uteuzi wenu ambao ni leo, ninyi ni watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika utekelezaji wa majukumu yenu ya uchaguzi. Pili, nawakumbusha kwamba utendaji na uwajibikaji wenu kwa kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume, mtawajibika kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na sio kwa mamlaka nyingine yoyote ile, isipokuwa kama jambo hilo litahitajika kwa mujibu wa sheria nyingine ya nchi. Tatu, kwamba taarifa zozote za uchaguzi zinapaswa kutolewa kwa tume kupitia kwa msimamizi wa uchaguzi na sio vinginevyo. Kwa hali hiyo, hatutegemei mwende kuwa kasuku kutangaza habari za uchaguzi. Si mmeelewa eh? Viapo mlivyo hapa leo ni vya msingi mkubwa sana. Ukiulizwa jambo lolote unasema mimi sitakiwi kutoa taarifa. Taarifa anatoa msimamizi wa uchaguzi. Wasimamizi wa uchaguzi mtakuwa nao kule, ndio hawa hapa kwenye maeneo yenu. Kwa hiyo taarifa yoyote ile unasukuma Kwa msimamizi wa uchaguzi, na yeye kama haipo kwenye levo yake anatuma kwa msimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo msitangaze habari yoyote bila kuruhusiwa. Na mwisho ninawakumbusha kwamba simamieni viapo vyenu mlivyowapa leo bila kuteteleka na mjiamini. Hivyo katika utekelezaji wenu wa majukumu zingatieni matakwa ya masharti ya kifungu hiki ili kuepuka kuonekana mnawajibika kwenye mamlaka nyingine tofauti na tume katika kipindi hiki. Ndugu washiriki wa mafunzo, baada ya kusema hayo, nawasihi mzingatie mafunzo mtakayopewa na mtoe uzoefu wa usimamizi wenu wa siku za nyuma ili iwe somo kwetu sote katika utekelezaji wa jukumu lililoko mbele yetu. Baada ya maelezo haya, niwatakie mafunzo mema kusimamia na kuratibu shughuli za uchaguzi mkuu mwaka 2025. Na sasa napenda kutamka kwamba mafunzo haya ya siku moja ya watendaji wa uchaguzi nimeyafungua rasmi.